Kwanza kabisa, baada ya kupokea matokeo yangu, namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusoma kipindi chote cha kipindi tunasoma kipindi chote cha shuleni, tulisoma mpaka usiku. Tumesoma sana kwa bidii. Lakini pia namshukuru sana mama yangu kwa jitihada alizoziweka kwenye kunisomesha, kunitafutia karo. Shukuru na walimu wangu walivyoweka jitihada kutusomesha, pia na mkurugenzi wa shule nawashukuru. Watoto ambao bado wanaendelea kusoma, ningependa kuomba kuwa waendelee kusoma kwa bidii ili waweze kufikia malengo yao, kwa mfano kuwa daktari, kuwa mwanasheria, kuwa mwendesha ndege. Lakini bila kusoma kwa bidii hawawezi wakafikia hayo malengo. Kwa hiyo ningeomba sana waweze kujibidisha kwenye masomo, wazingatie kile ambacho mwalimu anasema anakifundisha darasani ili waweze kufikia malengo yao. Kwenye kujibidisha, tulikuwa tukiamka asubuhi, tunakimbia darasani, tunasoma, tunamkuta kabisa mwalimu yuko darasani, kwa hiyo tulikuwa tunasoma. Kipindi cha kufunga shule, wengine tulikuwa tunabakia kwa ajili ya kujisomea, tunajisomea tuition zote, unakuta unakaa nyumbani hata wiki 2 tu, alafu ya tatu unarudi shuleni ili kuendelea na masomo ya ziada. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma. Mimi ningependa kusoma kwa bidii ili nitakapofika chuo kikuu ningependa kuwa daktari. Nikishamaliza elimu ya chuo kikuu ningependa kuwa daktari. Kwa sababu ningekuwa daktari kwa sababu nilikuwa napenda sana masomo ya sayansi. Nilikuwa naweka bidii kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana masomo ya sayansi. Kama sayansi, hesabu.
Rahabu Jackson, napenda kumshukuru Mungu kwa uwezo wake ameweza kufanya mtoto wangu amefaulu kwa kumpa afya njema. Asingekuwa Mungu kumwekea mkono wake, labda asingeweza kuwa hapo. Na pia nawashukuru walimu wa Twiboke kuwa na ushirikiano na mimi. Nilivyokuwa nahangaika kwenye karo kulipa, wananivumilia wakati mwingine ikiwa nimekosa, wananipa muda wa kutafuta mpaka kufikia stage mtoto huyu alipofikia kusoma, mpaka amefikia miaka hiyo 7 kuimalizia hapo. Na pia na jitihada zao za tuition walizokuwa wanampa mtoto wangu, sababu walikuwa wanasisitiza mtoto asikae nyumbani zaidi ya wiki 3. Alipokuwa anafika tu wiki moja anarudi shuleni. Haya, naendelea mimi kutafuta karo. Haya, nikiwa nimepata natuma hiyo hela ya tuition au ya karo, mtoto anaendelea kusoma. Nikiwa nimekwama kidogo, nampigia madam, naomba univumilie, nitafuta, ananiambia haina shida, lete mtoto aje shuleni awai masomo. Nampeleka mtoto anawahi kusoma, mimi natafuta hapa ndani ya miezi 2 napeleka hela yao, mtoto anaendelea na masomo. Kwa hangaika hivyo nilikuwa namsomesha mwenyewe, nakopa hela kwa watu wanaokopesha, nalipa karo, hivyo hivyo anasoma anaenda. Na pia nimejitahidi kumsomesha mimi mwenyewe baada ya kuwa baba yake amefariki, nikawa nimebaki mtu mmoja nahangaika hivyo hivyo, naenda kwa watu nakopa hivyo hivyo, mtoto mpaka amefikia stage ya kufanya nini, ya kumaliza darasa la saba mpaka amefaulu. Baada ya kupata hayo matokeo ya mtoto nilifurahi na akili yangu ilienda kwa ajili ya kutafuta hela tena, kwa sababu unavyoelewa wauguzi sisi mshahara wetu ni mdogo, inabidi nijipange tena kuanza kukopa hela ili niweze kumsomesha mtoto aende mbele.